Kichwa cha somo kinasema kutegua kila tego lililotegwa bila sababu. Mithali
Sura ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 19, kwa jina la Yesu nasoma.
mstari ndiyo soma.
Kwa kuwa mtego hutegwa bure.
Hebu rudia hilo neno.
Kwa kuwa mtego hutegwa bure.
Sema mtego hutegwa bure.
Mtego hutegwa bure.
Yaani mtego unategwa tu bila sababu.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Na hii michezo ya kutegatega mitego, zamani tukiwa wadogo tulikuwa tunacheza mitego, hii michezo ya kutega mtego kwa ajili ya ndege.
Ndiyo. Amen.
Tulikuwa tunawinda ndege. Kwa unatega mtego pale. Na saa nyingine unaweka chakula. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Unajua kadiri mwanadamu anavyoona anafikia mafanikio yake, ndio kuna mtego.
Ndiyo. Amen.
Kadiri mwanadamu anavyoona anafanikiwa, pale ndio kuna mtego.
Ndiyo. Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Na ndio maana watu wengi sana unakuta wana bidii na maombi na kumtumikia Yesu kabla hajafanikiwa.
Ndiyo.
Akishafanikiwa, mvivu maombi, mvivu kuja madhabahuni.
Ni kweli. Amen.
Ule tayari ujue ni mtego ulitegwa kwa ajili yake, kwamba atakapofanikiwa tutamnyima nguvu ya maombi.
Ndiyo. Ndiyo.
Halo?
Amen.
Ninakuombea Yesu akupe nguvu ya maombi hata kama umefanikiwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Hata kama unalipwa milioni 2 kwa mwezi, uongeze nguvu ya maombi kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amen.
Hata kama umefanikiwa sana, ongeza nguvu ya maombi kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana tunatakiwa tuingie hata maombi ya kufunga ili uondokane na kushiba.
Amina. Ndiyo.
Mwanadamu akishashiba anaweka kufuru. Halo?
Amen.
Ukiona mtu anampiga mwenzake kofi, ujue ameshiba.
Ndiyo. Kweli.
Ukiona mtu anatukana, anadharau mwingine, ujue kashiba.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Halo?
Amina.
Mwenye njaa hawezi kufanya hivyo.
Kabisa.
Ndio maana Yesu anaheshimu sana maombi ya kufunga na kuomba.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Hebu tuendelee sasa kusoma pale. Nilikuwa naelezea pale kwa kuwa mtego hutegwa bure.
Ndiyo.
Endelea.
Mbele ya macho ya ndege yeyote,
Mbele ya macho ya ndege yeyote. Endelea.
na hao hujiotea damu yao wenyewe.
Na wao wanajiotea hata damu yao wenyewe. Wanapotoa kafara wanatafuta hata watu kwenye familia.
Ndiyo.
Nisikilize.
Amen.
Mtu yeyote aliyeenda kwa waganga kupata msaada wowote, hata kama anaona huo msaada ni sawa yeye kwenda kwa waganga, lakini mtu yote anapoenda kwa waganga kwa ajili ya msaada wowote yule, jua ya kwamba tayari ameshaingiza roho ya uharibifu katika familia.
Ndiyo. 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 Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Kashaingiza roho ya mauaji na ya kafara kwenye familia.
Amen.
Na watu wengi wanaua ndugu zao pasipo kujua.
Ndiyo.
Wengine kabisa wanaua hata watoto wao bila wao kujua kwamba wao ni sababu.
Ni kweli. Ndiyo.
Mtu anapoenda kwa waganga anapewa vitu vya ajabu, anaambiwa hichi fanya hivi, hichi nyonga.
Ndiyo. Ndiyo.
Unapewa kitu kama kinguo, unaambiwa nyonga, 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 ana kinyonga na kinyonga. Kumbe kuna mtu kwenye ukoo anamnyonga.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Baadaye unashangaa kuna mtu amekufa.
Ni kweli.
Ah, ndugu yangu amekufa. Kumbe ni kwa sababu kuna mtu mmoja alienda kwa waganga akafanya kitu ambacho kikaingiza mauti.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mfano mzuri
Ndiyo.
kwenye familia au hata kwenye ukoo, unaposikia mtu amekufa na kitu fulani na ni ndugu, ni ndugu, wewe uliokoka lazima uingie kwenye maombi kuvunja kile kitu kisikufuatilia wewe wala familia yako.
Amina. Ndiyo. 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 Amen. Amina.
Umeelewa?
Amen.
Ndio maana kuna familia au kwenye ukoo kuna watu ambao huwa wanakufaga kwa ajali tu.
Ndiyo. Amen.
Kwa ajali tu ndio wanakufaga.
Ndiyo.
Kuna koo zingine wenyewe ni ukimwi tu.
Ndiyo.
Sasa haina maana kwamba ni wazinzi sana au makahaba sana.
Hapana.
Tayari ile ni madhabahu iliyojengwa kwenye ukoo.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Na kuna koo zingine, yani watu tu ni kuwa wenda wazimu au kuwa vichaa au kuchanganyikiwa.
Ndiyo.
Tayari ile ni madhabahu kwenye ukoo.
Amen.
Na kuna koo zingine wenyewe watu wanakufaga tu kwa kansa. Ni kansa, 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 kansa.
Ndiyo.
Jua kwamba ile ni madhabahu.
Amen.
Wewe uliokoka lazima uvunje ile madhabahu na usinyamaze. Hata kama ulivunja jana, vunja na leo, vunja na kesho.
Amen. Amina.
Usinyamaze, usiache.
Amen. Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ndio maana ya maombi ya leo, kuvunja kila tego lililotegwa bila sababu.
Ndiyo. Amen. Sababu.
Lina sababu au halina sababu, lazima tulitegue kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amina.
Endelea kusoma pale.
Hujinyemelea nafsi zao wenyewe.
Ehe.
Ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali.
Umesikia hilo neno?
Ndiyo.
Hizo ndo njia za kila mwenye tamaa ya nini?
Ya mali.
Ya mali. Endelea.
Huondoa uhai wao walionayo.
Oh. Yeye anatafuta mafanikio, kumbe anaondoa uhai wa wengine.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Anatafuta mafanikio, kumbe anaondoa uhai wa mume wake.
Ndiyo.
Ndio maana hakuna kitu hatari kwenye maisha ya wokovu. Au nikisema wokovu wengine hawaelewi. Ukristo.
Amen.
Hakuna kitu kibaya kwa Mkristo kwenda kwa mganga kuaguliwa.
Ndiyo.
Hicho kitu ni kibaya, ni kibaya, hakina mfano.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Uko tayari leo kutegua kila tego?
Amina.
Uko tayari kutegua kila tego?
Amen.
Hujawahi kuona mtu tu anatembea anajikwaa ta, mguu unaanza kuvimba, unavimba, unavimba, unavimba.
Ndiyo. Ni kweli. Ndiyo. Ndiyo.
Baadaye anaambiwa ni sukari. Jamani, mbona amejikwaa tu, mguu umevimba? Baadaye anaambiwa ni kisukari. Kisukari kimetoka wapi wakati yeye alijikwaa? Lile alivyojikwaa lilikuwa ni tego.
Amen.
Ndio maana lile tego likaleta sukari.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hujawahi kuona mtu kinatokea tu kitu fulani, hata kama yeye anaona kinamkera au kinamudhi, anajisikia kwenda moja kwa moja kwenda kununua sumu, anywe sumu, ajiue au afe.
Ndiyo. Ndiyo.
Halo?
Amen.
Lile ni tego.
Ndiyo.
Lile ni tego.
Ndiyo.
Hata jaribu ni tego kwako.
Amen.
Lile tego kwamba utashinda au litakuangusha.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Ndio maana mtu yote aliye wa Yesu, mtu yote aliyeokoka lazima ashinde majaribu yote.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Sio ombi, yani lazima.
Hapana. Ndiyo.
Mwambie mwenzako lazima ushinde kila jaribu.
Lazima ushinde kila jaribu.
Mwambie tena.
Lazima ushinde kila jaribu.
Mkristo ambaye anashindwa na majaribu na anakimbia au anaona kwa namna yote kwamba hafai tena na kwamba ile jaribu ni kubwa kuliko yeye, huyo mtu bado hajaokoka.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Yeyote aliyeokoka lazima awe na spirit, awe na roho, awe na moyo wa kushinda hilo jaribu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Ninakuombea ushinde kila jaribu kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ninakuombea ushinde kila jaribu kwa jina la Yesu.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Ninakuombea ushinde kila jaribu kwa jina la Yesu.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Hata kama mume wako anachepuka, wewe usichepuke kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama hujapata mtoto, tulia na mume wako, utapata tu mtoto kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mbona ameni yako imekuwa ndogo? Lazima ushinde kila jaribu.
Amen.
Mtu aliyeokoka katika roho na kweli huwa anashinda majaribu yote.
Ndiyo. Amen.
Liwe la kiuchumi atashinda, liwe la kiafya atashinda, liwe kwenye ndoa atashinda, liwe la watoto atashinda.
Ndiyo. Amina. Amen. Amina. Amen.
Kila jaribu lazima ushinde.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo.
Amina.
Ndio maana ni kitu cha ajabu, mtu hawezi kuingia darasa la pili mpaka afanye mtihani afaulu, anaingia darasa la pili.
Ndiyo.
La tatu anafanya mtihani, anaingia la nne.
Ndiyo.
Akifika la saba anaambiwa amemaliza shule ya msingi, anafaulu, anaingia sekondari.
Amina.
Anaenda akimaliza sekondari anafaulu, anaingia chuo.
Ndiyo.
Kwa hiyo unaona kila palipo na mafanikio kuna mtihani.
Amen.
Hujasema ameni wewe.
Amen.
Kila palipo na mafanikio kuna mtihani.
Mtihani.
Mpaka mtu afikie kupata taji, kupata hongera ya ushindi, maanake amefaulu mitihani.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Halo.
Amen.
Nani alikwambia wakati wa jaribu ulisubiria lipite? Linapitaje? Haliwezi kupita.
Ndiyo.
Linapita kwa kulishinda, kusimama katika madhabahu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninaamuru upate kuwashinda watesi wa maisha yako.
Amina.
Ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai.
Ndiyo.
Ndio maana kizazi hiki tulicho nacho, wachawi ni wengi kuliko mwaka 1990,
Ndiyo. Ndiyo.
kuliko hata 1980, kuliko hata mwaka 2000,
Amen. Ndiyo.
labda na 10 na ngapi huko. Wachawi walikuwa wachache. Kwa nini leo hii wachawi ni wengi? Kwa sababu wengi wanatamani mafanikio ya haraka haraka na hawapendi njia zilizonyooka. Kwa hiyo unakuta wachawi wanakuwa wengi kwa sababu wanataka mafanikio na wanaanza kutoa makafara ndugu zao, watoto hivyo. Ndio maana unaona hata leo hii wanawake wakishika mimba kama ni 10, 8 operation, wawili mimba zimefia tumboni.
Ndiyo. Ni kweli.
Unajua kama mtu anashika ujauzito na ule ujauzito umeweza kukua, ile ni kazi ya uumbaji wa Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Vile vile alivyokuwezesha ile mimba inakuwa inajiongeza, na ndivyo hivyo hivyo Yesu anakutengenezea mazingira mpaka siku ya mwisho unajifungua vizuri kabisa.
Amina.
Ukiona kuna kitu kimeingia, unaanza kupata shida nyingine, jua hilo ni tego.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Nasema hilo ni tego.
Amina.
Nasema hilo ni tego.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Lazima ujue chochote ambacho sio cha kawaida, jua ni wachawi.
Ndiyo. Amen.
Kama una ujauzito, umeenda hospitali, njia haifunguki, unashindwa kusukuma, hakuna uchungu, ni wachawi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni bora utoke hospitali urudi madhabahuni, tuendelee kupiga maombi mpaka uchungu uje tena.
Amina. Oh yes. Amen. Ndiyo.
Sasa kule kwa sababu wengine wanalogeka, kuna wengine wanalogeka, sina haja ya kuwataja.
Ni kweli.
Wanasema huyu ni kuchana, kwa sababu anajua akichana ndivyo anapanda grade.
Ndiyo.
Anasema huyu ni kuchana. Unakuta watu wamewekewa alama za operation ambazo hazina viwango kwenye maisha yao, bila sababu, bila sababu.
Amen. Ndiyo. Sababu.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kwenye maisha yako naomba nikuambukize, ukatae kitu inaitwa operation.
Ndiyo. Amen. Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Tukiwa wadogo unaulizwa, wewe umezaliwa kwa operation, Umezaliwa kawaida. Sasa kasikia operation afu kawaida. Nasema mimi sio mtu wa kawaida, ni operation. Tulikuwa tunajua labda operation ni kitu fulani kizuri cha kizungu, labda sio ni nini. Yaani nilikuwa nafikiria operation sijui kama kitu fulani cha kisasa kweli kweli. Alafu unaulizwa wewe umezaliwa kwa operation au umezaliwa kawaida? Ambaye sio kawaida, ni operation. Maana unaona kawaida hii itakuwa kitu cha kawaida. Si maana kitu hakina thamani, lakini operation itakuwa, kumbe ni kutokujua. Kumbe operation ni kuchanwa, kupasuliwa.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kumbe kawaida ni kuto kupasuliwa.
Ndiyo.
Ninakuombea usipasuliwe kwa jina la Yesu.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Ninakuombea usichanwe kwa jina la Yesu.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Sema nafuta kila operation.
Ninafuta kila operation.
Sema nafuta kila operation.
Nafuta kila operation.
Operation za wachawi ambazo ni tego, ninategua kwa jina la Yesu.
Operation za wachawi ambazo ni tego, ninategua kwa jina la Yesu.
Kila operation ya kichawi ninaikataa, ninaikataa katika mwili wangu.
Kila operation ya kichawi ninaikataa, ninaikataa katika mwili wangu.
E Bwana Yesu, ninapokea ushindi, ninapokea ushindi kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, ninapokea ushindi, ninapokea ushindi kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Maombolezo sura ya 3 mstari wa 52, soma kwa sauti.
Walio adui zangu bila sababu wameniwinda sana kama ndege.
Oh. Hebu endelea 53.
53. Wameukatilia mbali uhai wangu gerezani na kutupa jiwe juu yangu.
Oh. Ukipita tu wanakutupia.
Ndiyo.
Unaliona linaenda maombi eti ile pale.
Jamani.
Hujawasemesha, hujaongea nao, hujawadhurumu, lakini ukipita tu wanakutupia jiwe.
Ndiyo. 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 Ni kweli.
Wanakusema vibaya.
Ndiyo.
Nasema kila jiwe lilotupwa kwako ninalivunja kwa jina la Yesu.
Amen.
Lirudi kwao kwa jina la Yesu.
Amina.
Lirudi kwao kwa jina la Yesu.
Amen.
Lirudi kwao kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema walio adui zangu bila sababu.
Ndiyo.
Kuna watu wamefanyika kuwa adui kwenye maisha yako bila sababu.
Ni kweli.
Bila sababu.
Kabisa. Kweli.
Halo?
Amen.
Wewe ulienda kuomba kazi vizuri.
Ndiyo.
Unaenda kuomba kazi vizuri.
Amen.
Jamani, naomba kazi. Unaomba kazi.
Ndiyo.
Unaajiriwa kwenye hiyo kazi.
Amen.
Kumbe ukishaajiriwa kwenye hiyo kazi wanakuloga hapo hapo.
Ndiyo.
Lakini wewe ulienda kuomba kazi. Ukwenda kulogwa.
Hapana.
Lakini walivyokupa ile kazi wakakuloga pia.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Unajikuta vitu vinavyokutokea ni vitu vya ajabu.
Ndiyo.
Unajiuliza imekuwaje? Kumbe adui zako wamekuloga bila sababu.
Sababu.
Wewe ulienda kwa mema, lakini hawakukutakia mema.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana unatakiwa kuomba, kwa sababu huwajui walio adui zako, huwajui walio watesi wako, huwajui wote wanaokuchukia, huwajui wote ambao hawakupendi.
Amen. Ni kweli. Amina. Ndiyo. Amen.
Unatakiwa kwenye maisha yako.
Ndiyo.
Na ndio maana ngoja nikwambie, umewahi kujiuliza, matajiri wengi wanajua.
Amen.
Ndio maana mtu akishajua ni tajiri lazima atembee na hirizi, kwa sababu anajua hapa kulogwa ni nje nje.
Ndiyo.
Ndio maana kadiri mtu anapokuwa na mafanikio ndivyo rafiki zake waganga wanakuwa ni wengi,
Ndiyo. Amen.
kwa sababu anajua akikaa hivi hivi wanamzoa.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Lakini wewe unaye Yesu.
Amina.
Wewe unaye Yesu.
Ndiyo.
Wewe unaye Yesu.
Amen.
Wewe unaye Yesu.
Amina.
Sema Yesu ni hirizi yangu.
Yesu ni hirizi yangu.
Sema Yesu ni hirizi yangu.
Yesu ni hirizi yangu.
Ukiona kuna vita, ukiona wanakutafuta tafuta, njoo kwenye hirizi ya madhabahu ya uzima na amani.
Ndiyo. Amen.
Lazima utawashinda.
Amina.
Lazima utawapiga.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hello.
Amina.
Soma kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 20.
Zaburi 139 mstari wa 20. Kwa maana wakuasi kwa ubaya, Adui zako wakutaja jina lako bure.
21.
Mstari wa 21. Je, Bwana, nisiwachukie wanaokuchukia?
Ehe.
Nisikirihike nao wakuasio?
Yaani hiyo maana yake nisikereheke juu ya wale wanaokuhasi.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Kwa maana wakuasi kwa ubaya, adui zako wakutaja jina lako bure.
Ndio. Ndio.
Je, Bwana Yesu, nisiwachukie wanaokuchukia?
Amen.
Kama Yesu mwenyewe aliona watu wanaasi, akawafunika na maji wote.
Ndio.
Akaona watu wanaasi, akaamuru moto na kiberiti viwateketeze.
Ndio.
Hata leo hii.
Amen.
Hata leo hii.
Amen.
Yesu amebadilisha tu style.
Ndio.
Watu walioasi ndio watu ambao wataishi kwa wasiwasi katika dunia hii.
Ndio.
Halo?
Amen.
Fimbo zinaendelea.
Ndio.
Kwa kila aliyeasi.
Amen.
Lazima fimbo ipo.
Amina.
Inaendelea.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ndio maana kuna watu wengine hata angeenda kutibiwa na daktari gani, haponi, haponi.
Ndio. Amen.
Na mtu wa namna hiyo ukishagundua, mwambie wewe rudi kwa Yesu, hata kama wewe sio nabii.
Amina.
Ukiona mtu ametibiwa vimeshindikana, mwambie wewe rudi kwa Yesu, hata kama ni ndugu yako.
Ndio. Amen.
Mwambie rudi kwa Yesu.
Amina.
Kuna vitu vya kutengeneza.
Amen.
Sio kawaida, kuna vitu vya kutengeneza.
Amina.
Halo?
Amen.
Kama hakuna vitu vya kutengeneza, basi wachawi wamemtengeneza. Na lazima uende kwa Yesu ili utengue vitego vyao.
Ndio. Amen.
Utegue mitego yao.
Amina.
Nataka uende kuomba wakati huu.
Ndio.
Utegue kila mtego waliotega kwenye maisha yako.
Amen.
Sema nategua.
Nategua.
Sema nategua.
Nategua.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Aya, anza kutegua, tegua, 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 tegua. Tegua kila mtego uliotegwa kwenye maisha yako. Endelea kutegua wakati huu. Yesu anakutendea. Yesu anakutendea. Yesu anakufanikisha leo. Endelea kutegua mitego yao. Nasema endelea kutegua mitego yao. Kila mtego waliotega barabarani, waliotega, hata waliotega mitego, hata iliyotegwa kwenye mwili, mitego iliyotegwa hata katika afya, mitego iliyotegwa kwa watoto wako, katika ndoa, katika kazi. Nasema wakati huu, vunja mitego yao, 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 vunja mitego yao. Yesu anatawala wakati huu. Yesu anatenda wakati huu. Ni wakati wako wa ushindi. Lazima utegue mitego yao. Endelea kutegua mitego yao. Endelea kutegua mitego yao. Inateguka hiyo mitego, inateguliwa, inateguliwa. Barabarani inateguliwa, kwenye nyumba inateguliwa. Hata kama kwenye nyumba yako walitega kitu mlangoni, kinateguliwa, kinateguliwa, kinateguliwa. Walikutega kwenye ndoa yako, ninasema mitego yao kwenye ndoa yako inaitegua, ninaitegua kwa jina la Yesu. Tegua, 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 tegua kila walichokiweka, kila walichokichimbia, kila walichokiweka kwenye nyumba, kwenye dari, kwenye kazi, kwenye uchumi, kwenye mafanikio yako, kwenye maisha yako. Nategua, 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 nategua. Endelea kutegua hiyo mitego. Endelea kutegua hiyo mitego. Nasema ni saa yako ya kutegua. Tegua kabisa, tegua kabisa. Tegua mitego yao. Nasema tegua mitego yao. Ni wakati wako wa ushindi kabisa. Tegua, tegua, tegua kila mitego walioweka kwenye mikono yako, kwenye uchumi wako, kwenye mikono yako. Tegua hiyo mitego yao. Tegua, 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 tegua. Yesu anakutendea sasa. Yesu anakutendea sasa. Ni wakati wako wa ushindi, ni wakati wako wa kibali. Lazima Yesu akutendee, lazima Yesu akufanikishe, lazima Yesu akuinue, lazima Yesu akufanikishe. Wakati mitego waliotega kwa watoto, waliotega kwenye ndoa, waliotega kwa mume wako, hiyo mitego waliotega kwa mume wako, kwamba amshike akili mume wako, ya kwamba achukue mume wako, ya kwamba ateke ufahamu wake. Tegua mitego yao hiyo walioweka kwenye chungu, walioweka kwenye irishi, walioweka kwenye madawa. Tegua hiyo mitego, endelea kutegua hiyo mitego, endelea kutegua hiyo mitego, endelea.
Kutegua, endelea kutegua, tegua kabisa, tegua kabisa. Ni wakati wako wa ushindi, ni wakati wako wa ushindi. Yesu anakutendea sasa, Yesu anakutendea sasa. Lazima hiyo mitego iharibiwe, inaharibiwa, inaharibiwa, inaharibiwa kwenye biashara, hata kwenye duka lako. Kila mtego alioweka kwenye duka lako, ninautegua huo mtego kwa jina la Yesu. Mtego wa irizi, mtego wa madawa, mtego wa washirikina, ninautegua kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia nyumba yake, achia watoto wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye moyo umeweka tego, mnamsingizia kwamba ni corona. Ninafuta hilo tego la corona, ninafuta hilo tego la COVID, ninafuta, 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 nafuta. Alikuwa anajisikia vibaya, akaambiwa ni kansa. Ninafuta hilo tego la kansa, liondoke kwa jina la Yesu, liondoke kwa jina la Yesu, liondoke kwa jina la Yesu. Mkamsingizia na ukimwi, mkamsingizia na ukimwi, natamka hilo tego la ukimwi libomoke kwa jina la Yesu, liondoke kwa jina la Yesu, liondoke kwa jina la Yesu. Hilo tego linaleta mauti, liachie maisha yake, liachie maisha yake, liachie maisha yake. Mkaweka tego, mkaweka tego kwenye zizi la ng'ombe, kwenye zizi la mbuzi, kwenye kuku, kwenye banda lake la kuku, kwenye mifugo yake, ukaweka tego ili ile mifugo isizaliane, ili ile mifugo isiongezeke. Ninavunja hilo tego, ninalivunja kwa jina la Yesu. Hilo tego nalivunja kwa jina la Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu. Liachie biashara yako, liachie watoto wako, liachie kwa jina la Yesu, liachie kwa jina la Yesu, liachie kwa jina la Yesu, liachie.